Wapi saizi na mabegi eh? Na muda umeenda kiasi hiki. Na unaondokaje ukiwa na hasira hivyo?
Mimi nimeona humu ndani sina uhuru. Nimeona bora tu niondoke. Kwa sababu haiwezekani sister, mimi kwako kila ninachofanya unakiona kibaya. Sijaelewa kwa sababu gani mimi naishi kama kuku yani. Kutoka napangiwa, kuingia napangiwa.
Kwa Damian, kosa langu mimi ni kukuambia ukweli au kosa langu mimi ni kukurekebisha?
Unafanya nini huku muda huu? Rebeka, wewe ni hatari kuja maeneo huku muda huu. Mbaya zaidi umekuja na sare za shule. Unataka itoke nini juu yetu?
Tatizo, nimeshindwa kabisa kuendelea na masomo. Imelazimu nije huku kukuvizia vizia angalau hata nikuone. Maana siku hizi kijiweni kwenu pale tena ukai.
Sawa, lakini usingekuja na sare za shule. Unatambua fika serikali ya kijiji ilivyokuwa kali, hasa babako akiwa kama mwenyekiti wa kijiji. Afu asikie mimi natembea na wewe. Unataka niweze jela eh?
Acha basi Tatizo. Nimekuja nataka nikwambie kitu.
Unataka kuniambia nini Rebeka?
Tatizo, mimi siku hizi sijielewi kabisa. Naona mabadiliko makubwa kabisa ndani ya mwili wangu. Kutapika, kubagua vyakula, uchovu vimekuwa ni vitu vya kawaida sana kwangu. Tatizo, mimi na mimba.
Mama yangu. Rebeka, sasa itakuwaje? Najiona kabisa naenda kufia jela mimi jamani. Rebeka, nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi naamini unanipenda, si ndio? Hiyo mimba itoe.
We! Unasemaje? Hapana. Tatizo, naogopa kufa, naogopa kuharibu kizazi changu. Ukizingatia mimi bado mdogo, alafu unaniambia nitoe mimba, unajua athari za kutoa mimba? Tatizo, siwezi kutoa mimba.
Mama.
Marahaba. Wewe mtoto, mbona leo mapema sana? Umetoroka shule?
Hapana mama, sijatoroka. Kichwa kinaniuma sana. Nimeomba ruhusa kwa mwalimu wangu wa darasa. Ameniruhusu nirudi nyumbani.
Haya. Usije ukawa umetoroka shule. Babako si unamjua mwenyewe?
Hapana mama, sijatoroka shule.
Kabadilishe nguo hizo. Alafu kuna dawa dirishani pale. Chukua unywe, ni za maumivu tu. Kama kesho hali itakuwa bado, nitakupeleka hospitali.
Sawa mama.
Marhaba. Jambo. Kaeni chini. Sasa tunaanza tulipoishia jana eh? Sawa. Huyu anayekaa hapo yuko wapi? Subira. Huyo jirani yako anayekaa hapo yuko wapi?
Sifahamu mwalimu alikokwenda.
Huyu Rebeka ana matatizo. Kwa sababu anaingia darasani muda anaotaka, anakuja shule muda anaotaka, anaondoka muda anaotaka. Sasa dawa yake iko jikoni. Sawa? Fikishie hizo salamu. Sasa tunaanza tulipoishia jana. Sawa? Tuende madaftari.
Yaani wewe umenisababishia matatizo sana leo.
Matatizo gani tena shoga yangu?
Ulivyoondoka tu ndugu wangu, mwalimu Miwani kaingia kama kawaida yake. Akaanza kukagua. Baadaye kakuulizia, kila mtu kimya. Si akaniona mimi, akaninyanyua. Akaniambia njoo hapa mbele, kisa nimekuficha wewe. Akaniambia nitakuchapa viboko hivi vitano kisa kuficha wewe udugu wangu. Basi nikachapa shoga yangu kwa ajili yako.
Pole sana shogangu, kumbe leo umechapa kwa ajili yangu. Pole.
Nakutania tu ndugu wangu.
Ona sasa mambo yako na nilijua tu.
Lakini mwalimu alikuja akakuulizia, ila alionyesha kukasirika sana mwalimu. Kwani leo ulienda wapi? Maana hukurudi tena darasani.
Yaani nilikuwa sijisikii vizuri kabisa. Ikanibidi tu nitoroke shule rafiki yangu.
Ndio ukaondoka udugu wangu bila hata kuniaga mimi kweli?
Yaani nilivyokuwa najisikia ghafla tu nikaanza kujisikia vibaya, yani ovyo ovyo, ikanibidi tu nitoroke shule shogangu, ila nisamee bure. Wewe tena.
Aya mwaya, wacha mimi nifike nyumbani. Baadaye nitakuja nipige umbea vipi.
Usiache basi kuja shoga yangu. Unajua tena.
Ah, usijali udugu wangu.
Tatizo. Unaenda wapi na mabegi? Alafu unaonekana una haraka sana. Haya, niambie unataka kwenda wapi kijana wangu?
Mama, itanilazimu niondoke leo hii kwa ajili ya usalama wangu na wako pia mamangu.
Usalama wangu na wako? Kivipi? Mbona sikuelewi? Una shida gani we mtoto?
Mamangu, nahisi naenda kuletea changamoto ambayo mimi ndio tatizo. Mama, nimempa mimba mtoto wa mwenyekiti.
We mtoto we. We mtoto we. Yule Rebeka?
Ndio mama, na nimemwambia atoe, amekataa kata kata.
We mtoto, unajua madhara kutoa mimba wewe? Hivi kama mimi ningekutoa, ungekuwa hivi ulivyo? Tatizo mwanangu, jina lako ni historia na kumbukumbu tosha maisha yangu. Sikukuita hivyo kwa bahati mbaya, bali kwa changamoto unazopitia dhidi yako. Usije ukamruhusu atoe. Sawa?
Mama, ndio maana naamua niondoke, sababu najua sisi na familia ya mwenyekiti ni paka na chui. Ukizingatia binti yake ni bado mwanafunzi. Naogopa kuletea changamoto wewe mamangu. Bora mimi niondoke. Hata siku akija kunitafuta hapo akanikosa, kidogo hali inaweza kawa sawa kwako mamangu.
Sawa mwanangu, mimi nakupa baraka. Ila tambua, mimi na yai moja tu ambaye ni wewe. Ukienda huko kuwa makini mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini naomba uniangalizie Rebeka, maana akabeba mjukuu wako.
Sawa.
Mwanangu unaumwa nini? Mbona uniambii mama yako? Jana nilikwambia unywe dawa zile, hukunywa. Nimezikuta ziko vile vile. Una shida gani binti yangu?
Mama, siwezi kukuficha chochote. Ni kweli mwanao, kuna kitu kinachonifanya niwe hivi.
Mama, mimi nina mimba.
We mtoto, una mimba? Yaani hata shule hujamaliza unakwenda kututia aibu wazazi wako mwanangu. Na baba yako nitamwambia nini mimi? Na unajua jinsi alivyo mkali sana mwanangu.
Hapana mama, usimwambie baba.
Kwa hiyo unafanya ujinga wako ili nisimwambie? Haya, sitomwambia. Lakini nataka umwambie wewe mwenyewe. Kwanza, aliyekupa mimba hiyo ni nani?
Mama, mimba ni ya Tatizo.
Tatizo? Yaani yule kijana ambaye familia yake na sisi hazipatani ndio umeenda kubeba mimba mwanangu kweli? Lazima nimwambie baba yako, mjinga mmoja wewe. Unakwenda kututukanisha sisi? Unafikiri sura zetu tutaziweka wapi? Subiri babako arudi. Pumbavu mkubwa wewe.
Oh! Mwenyekiti.
Ndio mwalimu.
Habari za shughuli bwana?
Ah, safi. Ndio. Sijui kazi na wewe huko.
Ah, kazi ni mzuri lakini kuna changamoto.
Changamoto ni kawaida katika utafutaji. Hata wakuu wa nchi wana changamoto ambazo wanakutana nazo.
Sasa hapa naanza kukuelewa. Mheshimiwa, ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mfano bora katika jamii unayoiongoza, kuanzia wewe hadi familia yako, maana watu wanaiga mfano bora kutoka kwenu. Lakini bure kabisa hakuna moja wala kumi la kutufurahisha. Mheshimiwa.
Mwalimu, unataka kusema nini? Ina maana unanitusi mimi na familia yangu?
Hapana, ila ukweli ni tiba ambayo huondoa ujinga au kumkumbusha mlengwa kuwa anayoyafanya hayafurahishi wengine.
Inatosha mwalimu. Kama umeshindwa kuniheshimu mimi, basi kiheshimu hata cheo changu. Unaniletea dharau, si ndio?
Kumbe mkali sana. Inapendeza hivyo. Lakini ukali wako una faida gani kama binti uliyemzaa na kushinda? Shuleni afiki, akifika anaondoka muda anaotaka. Mheshimiwa, huwezi kusafisha kwa jirani kama kwako ni pachafu.
Pole sana rafiki yangu. Sasa utafanyaje kuhusu hiyo mimba? Maana kama mamako akakasirika lazima atamwambia baba yako. Vipi kuhusu huyo alokupa mimba? Anasemaje?
Naogopa sana rafiki yangu. Alonipa mimba ni Tatizo, na kama unavyojua nyumbani kwao na nyumbani kwetu hawapatani kabisa. Sijui hata itakuwaje.
Sasa kwa nini usitoe tu hiyo mimba? Kwani ni hatari inaenda kutokea siku za usoni?
Nitoe mimba? Sijali chochote. Ninachojali, ninampenda Tatizo na nimeridhika kubeba mimba yake. Mimi pia nina maamuzi yangu na sitaki kupangiwa. Kama na wewe unanishauri kutoa mimba, kuanzia leo na wewe utakuwa adui kwangu.
Rebeka, sasa naenda wapi rafiki yangu jamani?
Njia wanapita wengi vipi babu? Sikia. Acha kila kitu.
Watulia.
Weka chini kila kitu.
Weka mzigo chini chapu.
Oya kianda ina maana uelewi hapo. Vua begi ili acha kupiga piga magoti tulia. Simama. Simama. Wa Tulia hivyo.
Toa simu. Unakitaki
Tulia hivyo hivyo. Usituletee shobo. Wanakutia bisula rosa hivi. Tulia hivyo hivyo.
Watulie.
Yeah. Tulia, tulia. Wapi watu? Achana na hivyo viwalo vya kishamba.
Potea.
Rudi huko.
Potea.
Rebeka, sikulaumu ni kwa nini ulishindwa kupiga hesabu ya siku zako, lakini najilaumu mimi kwa sababu naenda kuwa baba ambaye sijamwandalia mazingira mazuri mtoto wetu kufikia. Ni kweli nakupenda, tena nakupenda kiasi ambacho sitamani hata kwenda mbali na taswira ya uso wako, lakini itanilazimu iwe hivyo. Kwanza, kuepukana na hasira za wazazi wako ambao waliwekeza nguvu zao kubwa kukupa elimu bora, lakini kwa bahati mbaya ukapata mimba. Lakini pili, kukwepa mkono wa serikali ambao mara zote husisitiza ni marufuku kujihusisha kimahusiano na mwanafunzi. Nami niwe ni mke wa halali kwangu, ila naomba baraka zako, niende mjini katafute, nikipata nitakutumia nauli ili na wewe uje tuishi wote.
Tatizo, sijali wazazi wangu wataniambia nini wala jamii itanichukuliaje. Kitu pekee ninachoamini ni wewe kuwa upande wangu wakati wote, hata utakakokuwa uko mjini. Pambana ukijua Rebeka nipo na mwanao nimekutunzia. Nakupenda sana Tatizo. Licha ya kuwa familia yangu haipatani kabisa na familia yako, nimeamua kubeba mimba hii kuwadhihirishia kuwa chuki haiwezi kuzidi upendo. Nakupa baraka zangu zote, ila ukifika mjini usisahau kunitumia nauli na mimi nije tuishi wote, sawa?
Rebeka, nitakupenda siku zote za maisha yangu.
Nakupenda pia Tatizo.
Hivi umeanza lini kunificha mambo ya nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe, umeanza lini kunificha mambo ya nyumbani kwangu?
Baba Rebeka, kwani ni kitu gani ambacho nimekuficha? Hakuna jambo lolote ambalo nimekuficha mume wangu.
Hivi mwanao muda gani hajakwenda shule kwa sababu zisizokuwa na msingi? Na wewe unamuona alafu unaamua kunyamaza kimya. Hivi mnajua ni jinsi gani mnanizalilisha mimi? Mnafanya mpaka watoto wadogo wananitukana mimi kwa upumbavu ambao mnaofanya. Heshima yangu nimeitengeneza kwa muda mrefu, alafu leo mnaniletea fedheha za kijinga kabisa.
Ni kweli mume wangu, huyu mtoto anatuzalilisha sana, na sasa ameamua kutuvua nguo kabisa. Sijui sura yangu nitaiweka wapi kwa huu ujinga alioufanya. Nisamee mume wangu, najua lawama zote zitakuwa za kwangu mimi, lakini sikumtuma mtoto wetu akapate mimba. Ni ujinga wake mwenyewe mume wangu.
Rebeka ana mimba? Ni aibu gani hii ambayo mnaniletea humu? Napoteza pesa zangu, alafu mtoto ananiletea mimba ndani. Aya, amekwambia mimba hiyo ni ya nani?
Kapewa na Tatizo, yule kijana ambaye familia yake na sisi hazipatani.
Hii ni fedheha kabisa, na ameamua kunifedhehesha.
Sasa sijui itakuwaje, yani huyu mtoto jamani.
Jamii yetu sisi, mtoto kupewa mimba na familia ya ukoo ule ni matusi makubwa hayo. Yuko wapi yule Rebeka? Rebeka! Rebeka! Rebeka!
Hayupo mume wangu.
Mwite mpuzi mwenzio huyo.
Tatizo. Wa tatizo.
Mwanao yuko wapi?
Mwanangu hayupo. Kuna shida gani? Mbona unaonekana una hasira kiasi hicho mwenyekiti?
Yaani umeamua kumficha mwanao wakati unajua kila kitu ambacho alichokifanya mwanao. Sasa basi, ikiwa kama mimi ni mwenyekiti wa serikali, nitahakikisha mwanao atapata adhabu hataweza kuisahau katika maisha yake yote. Anampa mimba binti yangu alafu unamficha. Sasa basi, huyu binti atabaki hapa hapa. Sitoweza kuja kukaa kulea mimba ya familia haramu kama hii. Na wewe, ole wako nikuone nyumbani kwangu, kichwa chako kitakuwa halali yangu mimi.
Usijali mwanangu, utabaki hapa na mimi. Ila msamehe sana kijana wangu.
Sawa mama.
Oa vipi?
Fresh vipi?
Baridi ile.
Kama ka.
Oa huyo ng'ombe. Tembeza kitu hicho.
Usi ndo yule bwana tumempitia pale kati. Mwaka umeleta shida huyu mboi mwanangu.
Tulia. Kaa chini pila. Wacha kukoa koa, mtoto wa kiume unakoa nini?
Sikuelewi.
Sikia wewe. Mtoto la mama. Hapa ndo empire kwa Masela. Nimeona una maisha kama mimi, nikaona ile poa tu, ngoja nikusaidie, si unajua? Kwa utakaa hapa na mimi. Chana na mambo ya kulalalala nje. Watu wasije wakapitia hadi figa mjini hapa ukakosa ya kukalia. Ila hapa ukai bure. Wewe wa kiume. Ukaze, inabidi upambane. Sawa?
Sawa. Ila kama kuna kazi tafutie, mimi nitafanya tu.
Wewe bora nini mtoto wewe? Kazi tafuta mwenyewe. Wewe nikusaidie pa kulala hadi kazi nikutafutie. Wewe kiante nini wewe? Wa Pilato. Wewe mwangalie huyo ng'ombe huyo. Sogea huku unatetemeka tetemeka nini?
Wa tulia. Tulia. Usikaa mtoto wa kike basi. Hiyo unatumia. Yaani naona kama tatizo amekuja nyumbani. Tuli. Usilete habari za kiwake.
Oa Tizo. Vipi mwanangu? Amuda ukata kamba nini?
Hamna mwanangu. Nahisi nimechoka sana. Maana sijapata muda wa kupumzika tokea jana mpaka leo.
Tizo. Unajua kuchoka ni dalili ya kuridhika na kitu ulichokipata au ulichokifanya. Je, wewe umeridhika na ulichokipata? Unajua changamoto za
Subira, unajua wewe ni mwanafunzi wangu bora. Wewe ni namba moja. Tena Subira, wewe una akili, ni genius. Na nao uwezo kukufanya wewe darasa zima wewe kawa namba moja kwenye kufaulu. Sawa? Subira, una ubora wa kipekee.
Mwalimu, kivipi niumbe kwa mfano wa pekee? Mbona mimi nipo sawa na wengine? Acha mimi niondoke.
Hapana. Subira, kuna kitu sijakwambia. Nakupenda. Nitapambana uwe wa kwanza darasani mpaka kwenye mitihani ya taifa. Subira, nikubalie.
Mwalimu, siwezi kuwa na wewe. Mimi ni mwanafunzi. Na wewe nakuheshimu kama mwalimu wangu. Alafu nyinyi ndio mlitufundisha mahusiano ukiwa shule ni hatari kwa maendeleo ya elimu yangu. Iwaje leo wewe mwalimu wangu unitongoze mimi? Naomba uniache nisome. Ukirudia nitakushtaki kwa mkuu wa shule.
Ah, Subira.
Mwanangu, mwenzako alikuaga? Na kama alikuaga alikwambia anaenda wapi?
Ndiyo mama, kabla hajaondoka tulikutana, akaniambia anaenda mjini kutafuta maisha. Na akaniambia akifika mjini atanitumia na mimi nauli niende tukaishi wote.
Hivi mwanangu, umefanya mama umefanya vizuri kweli? Ona babako alivyokuwa mkali. Ona mamako hataki hata kusikiliza. Hivi hamjui kama familia zenu zina changamoto?
Kweli kabisa mama, familia zetu zina ugomvi ambao sijui chanzo chake ni nini. Lakini hainizuii mimi kumpenda mtu ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Alafu mama, natamani kujua mambo mawili kutoka kwako. Jambo la kwanza, niambie ukweli sababu ya familia yangu kuichukia familia hii. Na jambo la pili, kwa nini uliamua kumuita mwanao Tatizo? Kuna muda nahisi jina lake ndo sababu ya mambo yote haya.
Ni historia ndefu sana mwanangu, ila nitakusimulia kiufupi tu. Nilipomzaa mwanangu nilipitia changamoto nyingi sana. Nilitengwa na wazazi wangu, nilichukiwa na jamii iliyonizunguka. Waliibuka maadui wengi sana, ikiwemo familia yenu. Lakini mimi nilisimama na kile ninachokiamini. Nilimuita Tatizo nikiamini jina lake itakuwa faraja na kuona ni jinsi gani nilivyopambana juu ya kijana wangu mpaka amekuwa vile.
Sasa nimejua jambo, kumbe historia hujirudia. Hapana, sitaruhusu jitokeze kwa mwanangu. Na vipi kuhusu chuki ya familia zetu?
Nilipomzaa kijana wangu nilishindwa kusafisha mashamba yangu. Babako akavamia shamba langu lile ambalo lipo juu kwenye bustani ya Orowezi. Baada ya kugundua ni baba yako, nilimshtaki. Baada ya kumshtaki nilishinda kesi. Wakati huo baba yako alikuwa mwenyekiti. Hapo ndipo ulipoanza ugomvi. Baba yako hakunijua kwa heri wala kwa shari, lakini mimi nimemsamehe. Mwanangu, hata kama wazazi wako wana mapungufu kiasi gani, usiwajengee chuki. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Haya, tuamke tuandae vyakula vya mchana.
Haya mama.
Dado, kwanza naomba nikushukuru kwa kunipokea na kufanya niweze kuishi hapa kwako. Nasema asante. Umenifundisha na kunionyesha kuwa mjini watu hawakai bure tu, lazima wapambane. Lakini sasa umefika wakati wa mimi kuweza kupambana na kuishi na familia yangu. Nilikwambia mwanzo kuna mwanamke ambaye nampenda sana, yupo huko kijijini na anahisi mimi napata raha sana huko. Sasa ni muda wake wa kuweza kuja huku, lakini siwezi nikamleta huku nikiwa naishi hapa kwako. Hivyo nimepata chumba huko juu huko. Nimeona ni bora nikuage, nisiondoke bila kuaga rafiki yangu.
Kwambie kitu mwanangu,
Niambie.
unaenda kufeli kwenye maisha yako. Usipende kuongozwa na hisia za mapenzi hasa katika kipindi hiki cha utafutaji. Hivyo ushajiuliza huyo demu wako utakuja kuishi naye vipi huku mjini? Akati wewe mwenyewe kazi zako za kuungaunga. Afu unataka kumleta. Hujakaa sawa, hela huna. Alafu hao mademu ni nyigu mzee. Watakusababishia maumivu makali. Usiwaamini kabisa. Kama una hela, tafuta hela kwanza. Afu mengine yatafuata.
Ni kweli, lakini mwanangu, huyu mwanamke wangu ni mjamzito na anahitaji msaada wangu.
Anahitaji msaada wako. Msaada wako ni hela tu babu. Wewe unafanya kazi hospitali? Au wewe ni dokta? Shauri yako mwanangu. Wewe kama unamleta, mlete. Lakini utakuja kuniambia safari yako lazima uchelewe. Hao ndo wanawake, mimi nawajua. Usione mimi nimekuwa diko hivi mwanangu. Shauri yako mboi. Usije ukanilaumu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu. Habari za saizi?
Sina haja ya salamu yako. Nimekuja hapa kumfuata mwanangu tu.
Mwanao yupo leo hujamfuata hapa kwangu?
Unajifanya punguani wewe? Si ulimtuma mwanao aje kumpa mimba mwanangu?
Na baba yake akaja naye huku. Kwa taarifa yako, mume wangu kaniambia yupo huku. Na mimi kama mama siwezi kukubali mwanangu kulelewa kwenye familia hii. Namtaka mwanangu. Hebu niletee haraka niondoke naye tena sasa hivi hapa.
Mbona mnajichanganya wenyewe? Mumeo alimleta hapa na akasema hataki kumuona. Kasisitiza sana. Kasema akimuona atamkata kichwa. Ila bahati haipo kwako. Mwanao hayupo. Kama unamhitaji, kamfuate huko mjini. Kwani kaenda kwa mwenzake waliopeana mimba.
Unasemaje? Kwa nini uliruhusu binti yangu kuondoka bila kuniaga?
Mwanao mwenyewe alisema hataki kuja kuiaga familia yake kwa kuhofia usalama wa maisha yake. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, unaambiwa kurudi kwao utakata kichwa, ungeenda kweli kweli kuaga?
Oya, piga kazi mwanaume, piga kazi wewe Tizo. Piga kazi mwanaume, piga kazi wewe.
Hatari. Oa raja raja raja.
Oya.
Sio poa mwanangu. Utaania hapo mwanangu. Au vipi?
Mwagia hapo, mwagia hapo, mwagia hapo.
Uvivu tu bwana. Oa sasa ni kwa tulia kwanza nitakuuliza wewe. Wenyewe mtoto wa baba.
Mwaga hapo. Oya wewe.
Oa, sema nini? Mwana kakupatia wengine mwanangu au vipi?
Haina noma.
Oa raja.
Tizo. We Tizo.
Mbona haraka sana hiyo?
Muda wa chakula huu, nimekuletea chakula ili kusudi usiende kununua.
Okay. Sawa. Baba basi niite rafiki yangu ili tuje tule au vipi? Raja!
Oya.
Njoo mwanangu.
Ah, Shemela.
Mambo.
Eh?
Karibu chakula hichi nimewaleteeni na mwenzako mle.
Ah! Kinaonekana kitamu hichi.
Sana.
Sema tatizo moja shemeji. Mimi nishaagiza msosi. Kule kwa michuzi unapajua unapakumbuka kule. Alafu kaniambia yuko njiani anakuja. Shida nini babu, na mimi nishalipia kila kitu ndo maana. Shemeji, usiwaze. Siku nyingine ukija mimi nitakula hata wala usiwaze.
Haya.
Oya. Nakuona unavimba. Kama Sharukani. Oya, tize wewe, tize wewe.
Ah, bwana eh. Ah.
Chakula chenyewe ndio hichi. Ule. Karibu.
Sasa chakula kingi. Siwezi kula peke yangu hata kidogo. Nakula na wewe. Tule wote.
Jameza.
Hey, Laja. Vipi?
Ah, safi tu boss.
Mbona uko sori kazi ikiendelea?
Ah, kule kiongozi ametuambia tuache mara moja tupangilie hivi vibao kwanza.
Simenti imebaki ngapi?
Ah, imebakia 15 tu, lakini kiongozi ashaagiza mingine 25. Na amesema yuko njiani inakuja.
Hizo tofali hazijatoka?
Na hisi baadaye atakuja kuzichukua zote zile, ndio maana tumezipanga kule.
Nataka niende nyumbani, kuna kazi sijamalizia kufanya. Nikamalizia kazi fulani hapo, nitapigia vyombo baadaye. Kuendelea tukule.
Ngoja ning'ate hapa. Mambo sio mengi sana.
Haya, bye.
Ah, poa poa. Bosi. Saizi. Walaja. Ngoja kuletea vibao ndugu yangu.
Wasikia? Wewe tupange wote vibao hivyo mwanangu, tunaenda kuchukua tena vingine. Tunaenda wote. Eh, tunaenda wote. Au basi nenda tukaita vingine malizia.
Unazingua bwana wewe.
Nenda mwanangu, nenda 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 mwanangu.
Hey, Laja. Nakuja sasa hivi.
Sawa bosi.
Ah, nitakupigia. Dada. Samahani. Naomba dakika zako chache tu kama utojali. Unajua mimi ndo bosi yule jamaa yako mshamba mshamba yule. Na mara nyingi nimekuwa nakuona unakuja pale ofisini. Kuna kitu kizuri natamani nikwambie, ila nakosa muda na kuambia. Sasa sikia. Unajua watu kama sisi huwa hatupendi kuona watoto wazuri kama nyie mnapata shida wakati pesa ipo. Sasa shika hii. Hii hapa ni la vocha.
Sikia nikwambie. Naomba ujiheshimu na unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Si unanielewa wewe?
Sema hujachoka? Kweli? Nasema hujachoka kumbe umechoka. Unaona hali yako?
Hapana bwana, twende, mimi natembea mwenyewe.
Ah, haya. Asikia. Sikia mke wangu. Wewe ishi hapa. Umeelewa? Kwa sababu si unaona hali yako ilivyo. Wewe nenda. Mimi hapa kwa sababu nikubaliana na Raja, tutakutana hapa. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani.
Hapana, basi tumsubiri Shemlaji akija hapa, mimi nitawacha mwende wote kazini.
Sasa kaa chini.
Oh, tatizo hivi. Kama kama. Shemeji wewe size.
Nzuri.
Nimeweka sana.
Hapana, yaani sasa ndo tumefika sio muda. Basi ngoja mimi niwaache mwende kazini, tutaonana baadaye.
Haina shida shemeji, nawe ufike salama basi.
Haya.
Bosi.
Ana wivu kinyama.
Lazima. Si unajua wanasemaga abiria chunga mzigo wako. Na yeye anachunga mzigo wake vizuri.
Kweli
Lakini ushaanza kufanya maandalizi? Maana simuona hali ya shemeji jinsi ilivyokuwa vile. Muda wowote anashusha kitu.
Hapa ndo naendelea kusakasaka ndugu yangu ili niweze kutimiza hela. Si unajua ndugu yangu.
Muhimu mwanangu.
Kweli
Ijapokuwa mambo mengi lakini muda mchache.
Kweli.
Kaa chini. Wanafunzi wote nyinyi madaftari yenu ninayo ofisini kwangu. Sawa? Sasa asiyefanya homework ya jana atoke mbele. Ambaye anajijua hajafanya homework yangu na hajaleta daftari ofisini kwangu atoke mbele. Na wewe Subira, maana daftari lako naye aliko ofisini. Sasa wewe leo ndo utakuwa Yesu, ndo mwakomboa wenzio wote hapa. Sawa, nyinyi wengine wote rudini. Kelele! Leo ndo utajua hasara ya kukataa na umuhimu wa kusema ndio. Shika. Shika. Shika baba. Shika meza hiyo. Shika meza.
Oh, Tizo.
Ndiyo mwanangu.
Mimi mwanangu nipounga kinoma mwanangu. Alafu nimesikia kuna gari ya mchanga inashusha hapo. Kwa ndio maana tunaisubiria. Na kuna oda ya matofali 250 ya kuyapandisha.
Waacha masiara basi.
Changamoto mwanangu.
Tizo. We Tizo. Njoo.
Na boss.
Ina maana taratibu zapo uzijui? Hujui kama ukivunja tofali unalipishwa? Imekuwaje? Umefanya nini? Na kila siku nakurekebisha na kuelekeza.
Lakini mimi nakuamini kwenye kazi. Bosi amenipigia simu. Kasema hapa kuhitaji na nataka kukuona. Shida nini? Tatizo nini? Hebu niambie.
Bosi, mimi sijafanya kosa lolote. Na kama matofali mimi sijapasua tofali hata moja. Mbona sielewi kosa langu liko wapi?
Maagizo yametoka kwa bosi, hataki kukuona tena hapa. Sijajua shida nini. Kwa hiyo na mimi siwezi kupoteza gari wangu au kazi yangu kwa sababu yako. Kwa hiyo ondoka. Sawa? Wewe nenda kwanza. Sababu bila hivyo mimi nitakosa kazi. Ama zako ama mimi. Sawa? Hamna question. Sawa babu?
Sawa.
Oya wewe Tizo. Vipi mwanangu? Kwani kuna shida nyumbani au?
Hapana. Hakuna tatizo nyumbani. Sema meneja akaja hapa akaniambia kuwa amepata taarifa kwa bosi kuwa anihitaji tena hapa kazini. Na sijui kosa langu nini ndugu yangu.
Umefanya nini bosi mwanangu?
Ndugu yangu, tupo wote hapa, mimi nimekosa kosa gani?
Ila mimi nahisi kabisa huyo meneja mnoko mkuda kinoma. Kuna namna tu atakuwa amechekecha. Mimi naelewa, yaani naamini hivyo.
Mimi sijui, ila fresh, wacha mimi niondoke ndugu yangu kwa sababu kashasema mimi niondoke, hamna namna. Ila tutakutana tu ndugu yangu.
Poa.
Poa poa.
Leo huingii ndani mpaka umlete mwanangu.
Hebu nitoe upuzi wako.
Nimekwambia hivi, leo huingii ndani hadi umlete mwanangu hapa. Hivi unajua tumbo linanikata kiasi gani nikimfikiria mwanangu? Tena hujali kwa hali aliyokuwa nayo. Alafu umempeleka kwenye familia ambayo hatupatani nayo kabisa. Mwenyekiti Kavishe, namtaka mwanangu. Ondoka kanitafutie mwanangu.
Yaani umeshindwa kuniita mume wangu na ukaamua kuniita jina langu. Hivi umeshindwa kuniita hata jina la mtoto wangu, Baba Rebeka.
Unataka nikuite Baba Rebeka? Rebeka yuko wapi? Umekosa huruma kwa damu yako mwenyewe. Haitoshi, unamtishia mtoto. Akija hapa nyumbani unamkata kichwa. Mwenyekiti, hapariki, hapapikiki bila mwanangu kuwepo hapa nyumbani.
Mama Rebeka, mwanao yupo na nitamleta kwako. Mwanao nimempeleka kule kwa wale wapumbavu ili niweze kupata ushahidi katika mikono ya serikali.
Hujui unachokiongea mwenyekiti. Unamweka rehani mwanangu kwa matakwa yako. Sasa kwa taarifa yako, Rebeka pale ulipomwacha ametoroka. Tafadhali ondoka kaniletee mwanangu.
Rebeka katoroka? Hapana. Hapana.
Tatizo, jana uliporudi ulionekana haupo sawa kabisa. Shida nini? Maana urudi mapema, kitu ambacho sio kawaida yako. Na nilipokuuliza hukutaka kabisa kuniambia. Aya, niambie shida nini?
Hamna Rebeka. Usijali.
Bado naendelea kunificha na kujua vizuri sana tatizo. Nimekubali kuishi na wewe kwenye hali zote, kwenye furaha tufurahi pamoja, Kwenye huzuni mimi ndo kukufuta machozi mume wangu. Unadhani kama sio mimi, nani mwingine wa kukufariji kama sio mimi? Aya, niambie shida nini?
Ni kweli nilishindwa kukueleza jana. Lakini jana nilifukuzwa kazi pale kijiweni kwetu. Mbaya zaidi, sijui kosa langu, lakini bosi alitoa amri tu niondoke na sitakiwi tena pale.
Usijali, nikwambie kitu Tatizo. Usijali. Wewe bado kijana mdogo sana. Na utapata kazi sehemu nyingine nzuri kuliko hata ile ulikuwa unaifanya mwanzo. Sawa?
Sawa.
Nunza bana ibanene nunza. Nunza bana ibanene nunza sibandema. Nunza bana ibanene nunza. Nunza bana ibanene nunza sibandema.
Rebeka! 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 Mwanangu yuko wapi? Nakuuliza wewe, mwanangu yuko wapi?
Hebu kelele huko. Toka mafika hapa Rebeka Rebeka. Mwanangu mwanangu. Mwanao hayupo, kwa hiyo ondoka tu.
Mwanangu hayupo wakati nimemwacha hapa.
Umesikia chini kituo cha kulea watoto ambao wamekataliwa na wazazi wao? Ulipomwacha mwanao tu naye kaondoka. Kwa hiyo ondoka. Naona umeshaanza kupozoa sana hapa kwangu. Hebu ondoka huko. Usiniharibie siku. Nenda huko. Muangalie vile mtu mzima ovyo. Na wewe wako tena urudi hapa.
Chizo. Chizo. Shemeji. Shemeji vipi? Taratibu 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 taratibu. Taratibu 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 taratibu. Taratibu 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 taratibu. Pole pole pole. Taratibu taratibu.
Tatizo eh? Pole sana. Mgonjwa wako tumempokea na tayari yuko wodini, ila kwa bahati mbaya uchungu wake umekata na sio muda mrefu unaweza ukarudi tena. Pamoja na hayo, kuna malipo kwa ajili ya uzazi. Kwa hiyo tutakuita kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo unafanya
Da. Hata sielewi rafiki yangu. Maana nyumbani sina hata mia. Da.
huu sio muda wa kuanza kulalamika wala kuanza kujiuliza hela utatoa wapi. Yaani cha muhimu hapa cha kuzingatia, yaani kama kukaba, kukopa, Mradi tu shemeji akoje kukopa kopa chochote pale. Bila hivyo tutampoteza shemeji, tutampoteza na mtoto. Tuzetu mwanangu, tukaangalia namna ya kufanya.
Dado. Dado.
Vipi babu?
Fresh mwanangu.
Mbona fujo kibao yani, kelele nyingi, unaimba ngonjera, shida nini?
Wangu na shida.
Shida gani?
Mke wangu anataka kujifungua. Na mimi sina hata shilingi nyumbani. Kwa hiyo mwanangu, naomba niazime hela kidogo. Nikipata nitakurudishia.
Hizi mambo nilikwambia mapema. Usipende kujipa majukumu ambayo huwezi kuyastahimili. Unadhani ungemwacha huko kwa asingepata msaada? Kule kuna wazazi wake, kuna ndugu zake. Lakini pia hata mama yako si yupo kule. Ona unavyojipa changamoto za kujitakia. Oya, mimi sina hela. Hata kama ningekuwa nayo, siwezi kukuzingatia. Sababu unaleta itikeli za ushangingi babu.
Poa mwanangu. Haina noma. Dokta. Habari yako dokta?
Nzuri tu, vipi?
Samani, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Ah, Rebecca eh?
Ndio.
Mgonjwa wako anaendelea vizuri na amejifungua mtoto wa kike na yuko salama kabisa.
Sawa. Asante sana dokta. Lakini dokta, nilikuwa na ombi moja tu. Samani, naomba mniongezee muda kidogo nikatafute gharama zenu. Nikipata nitakuja kuwaletea dokta.
Gharama? Gharama gani tena? Okay. Kuna msamaria mwema alijitokeza na aliweza kulipa gharama zote kuanzia kitanda, mapumziko, kila kitu. Kwa wala usijali. Muda sio mrefu nitakuruhusu uje muangalie mgonjwa wako.
Nani?
Ah, Tizo. Vipi? Vipi hali ya shemeji?
Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana, sikutegemea. Lakini umepata wapi hela zote zile za kulipa gharama zote?
Hela zote?
Yes.
Zipi hizo? Mimi nimekuja na kiasi kidogo sana kwa ajili ya kukusupport ndugu yangu.
Kwa hiyo sio wewe ambaye umelipa gharama zote hapa?
Kwani kuna mtu amelipa gharama hapo?
Ndio. Dokta kaniambia kuwa kuna msamaria mwema kalipa gharama zote hapa. Sasa unachanganya unaposema sio wewe. Sasa sijui atakuwa nani?
Lakini usijali. Kuna wasamaria wema ambao waga wanatoa misaada hasa kwa wale watu ambao wanahitaji. Huenda ikawa ndio amemsaidia shemeji. Cha muhimu kuangalia hapa ni shemeji tu, hali yake inaendelea vizuri pamoja na mtoto. Hebu twende tukamwangalie mtoto hali yake.
Pole sana Rebecca. Pia hongera. Binti yako yuko chumba cha mapumziko. Si muda mrefu nitakuletea ili anyonye.
Asante sana dokta. Naamini bila wewe nisingekuwa salama.
Pia yupo mtu ambaye unaweza ukamshukuru zaidi yangu mimi, ambaye amelipia gharama zote za matibabu, kuanzia kitanda, dawa, vyote kuhusu uzazi. Kwa ukipata muda unaweza ukamtafuta. Muda si mrefu nitakuja kuangalia hali yako inaendeleaje.
Kama itakuwa inaridhisha, basi nitakuruhusu rudi nyumbani.
Mama Faraja.
Ah, wow. Karibu.
Safi kabisa. Kwanza ni bebe kibibi. Jamani, oh. Huyo sasa. Rebeka. Nitamani sana kumuita jina la mamangu kipenzi. Mama ambaye alipambana miaka yote kwa ajili yangu. Lakini naheshimu sana maamuzi yako. Ila ni kwa nini uliamua kumuita Faraja binti yetu?
Unajua story alopitia mama yako haitofautiani sana na mimi. Utofauti wake sasa, mama yako amemzaa Tatizo na mimi nimemzaa Faraja. Hiyo ndio maana halisi ya mimi kumuita Faraja binti yetu.
Kwani ulishawahi kuongea na mamangu kuhusu historia ya maisha yangu kipindi nilipokuwa mtoto?
Najua kila kitu mpaka sababu ya wewe kuitwa Tatizo. Unajua maisha yangu kwa 100%. Kama sio wewe Tatizo wangu, ni nani mwingine wa kunifariji kama sio huyu binti yangu Faraja?
Sio Faraja yako pekee, hata mimi pia ni faraja yangu. Binti yangu mpendwa Faraja.
Basi faraja yetu sote.
Haya. Chukua mnyonyeshe bwana. Kabebe kangu hako. Ah. Toto.